Tunafahamu tunakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Dodoma Jiji, miongoni mwa timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kwa hiyo tunafahamu hilo, lakini ukweli ni kwamba mchezo wa kesho kama ambavyo sisi tunauita ni Jambo Dabi, kwa maana ya ndugu zetu pia Dodoma Jiji tuna share bosi kwa maana ya Jambo, kwa hiyo ni Jambo Dabi. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ya kuwaonesha kesho mabosi kwamba kwa nini sisi tunastahili kuwa tunapewa kikubwa kuliko hawa mabwana. Kwa hiyo ni mechi nzuri ya kuwakumbusha mabosi sisi ni kina nani. Lakini mbali na hapo tunafahamu tumeteleza kwenye mchezo ambao umepita dhidi ya Singida. Kwa hiyo tunaamini kuelekea kwenye mchezo wa kesho yale ambayo tuliyaona kwa ubaya wake yataonekana kwa uzuri wake kunako mchezo wa kesho. Kitu kizuri ambacho nafurahi na hii naomba muiweke vizuri, muirekodi, niwapongeze viongozi wa klabu ya Dodoma Jiji kwa kutokuwapa sababu hawa watu ambao tunakwenda kucheza nao kesho. Wangeanza kusema hapa tumefika, tumechoka, tumepanda sijui basi na vitu vingine. Lakini hawa mabwana kwa mujibu wa afisa habari wao wamepanda ndege. Kwa hiyo wamefika kituoni kwa wakati.
Wamepanda ndege kabla yenu.
Kwa hiyo hamna shida, hamna shida. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wao, hawajawatafutia sababu. Kwa hiyo kesho yakitokea kutokea, maana yake sio si masuala la fatiki, si masuala ya vinginevyo. Lakini pia tumpongeze mwalimu wao kwa kuendelea kuifuatilia timu yetu vizuri. Nimesikia hapa lineup yetu inatajwa, maana yake huyu mwalimu anaijua timu yetu inawezekana kuliko hata mimi msemaji wa Pamba Jiji. Na lineup ya kesho mmeisikia imetajwa hapa. Sasa inawezekana tukaenda vile vile ama hatutaenda vile vile, sisi tutampiga hivi hivi. Anayejua Mwanza haijui, sisi tutampiga hivyo hivyo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, sisi kama timu tumejiandaa vizuri.